Nitumie jukwaa hili kuzungumzia baadhi ya changamoto ambazo ningependa sana kampeni ya Mama Samia Legal Aid na wadau wengine wa sheria kuziangazia. Kwa baadhi ya changamoto hizo ni zifuatazo. Kwanza kabisa ni migogoro ya umiliki wa ardhi. Sekta ya ardhi imeendelea kukabiliwa na migogoro mingi, na kwa sehemu kubwa migogoro hii inachangiwa na kutopimwa kwa ardhi katika maeneo mengi wala kupangiwa matumizi sahihi. Aidha, migogoro mingine inatokana na baadhi ya wananchi kuvamia maeneo ya hifadhi na sharoba za wanyama. Kwa hiyo napenda kuelekeza Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi waongeze kasi ya upimaji na upangaji wa miji yetu, ikiwa ni pamoja na kurasimisha makazi ya wananchi kwa kuzingatia sheria. Lakini pia Wizara ya Ardhi ishirikiane na Wizara ya Maliasili na Utalii kubaini na kuweka mipaka kwenye maeneo yote ya hifadhi ili kuepusha mwingiliano na maeneo hayo kuvamiwa. Lakini pia wizara ilipe fidia stahiki kwa maeneo yote yaliyotwaliwa kwa mujibu wa sheria. Jambo la pili ni migogoro ya wakulima na wafugaji. Sasa hapa ninayo taarifa kuwa mifugo mingi imeingizwa katika mkoa wetu wa Ruvuma na hasa wilaya za Tunduru Namtumbo na Songea vijijini. Na mifugo hiyo inamilikiwa na baadhi ya viongozi na hata matajiri wa mifugo kutoka nchi jirani. Inasemekana kuwa mifugo inaletwa na malori usiku wa manane na tena inasindikizwa na askari polisi wasio waadilifu. Sasa nimeambiwa askari hao wanalipwa kati ya shilingi 100,000 na 120,000 kwa ng'ombe mmoja. Na kwa hiyo kwa fuso lenye ng'ombe 50 maana yake wanajipatia shilingi milioni 5. Sasa ndugu zangu wana Ruvuma na waheshimiwa viongozi, madhara ya jambo hili ni makubwa sana na yanajumuisha kuharibiwa sana kwa mazingira. Kwa hiyo misitu inaonekana ni mizuri barabarani, yaani kwa nje, lakini ndani yake misitu imefyekwa na uoto wa asili haupo tena. Aidha, imezuka migogoro mingi kati ya wakulima na wafugaji, na migogoro hii imepelekea uharibifu wa mazao, mifugo na binadamu kuuawa au kujeruhiwa. Tembo nao wanakimbia bugudha ya mifugo na sasa wanaharibu mazao na hata kuua watu. Inakadiriwa kuwa watu 10 kila mwaka wanauawa na tembo na watu 20 wanajeruhiwa kila mwaka katika wilaya nilizozitaja. Lakini maana yake pia usalama wetu uko mashakani. Kama kweli watu wenye mifugo mingi kutoka nchi jirani wanapenya mpaka Ruvuma na kugeuza nchi yetu kuwa sehemu ya kuchunga, basi usalama wetu una wasiwasi. Kwa sababu hiyo, ninavitaka vyombo vya ulinzi na usalama kudhibiti hali hii. Kwanza kwa kuwabaini wamiliki wa mifugo. Tuwabaini wamiliki wa mifugo hii inayoingizwa Ruvuma kinyemela, na tena muanze na viongozi wanaohusika. Wakiwashinda waleteni kwetu, lakini pia askari wanaoshiriki kusindikiza mifugo. Aidha, Wizara ya Mifugo na Uvuvi Na Wizara ya Ardhi, fanyeni kazi kwa pamoja na iwe kwa udharura kutenga na kupima vitalu na mashamba ya mifugo, na wamiliki wa mifugo watakiwe kujenga malambo ya maji katika vitalu na mashamba hayo. Ndugu wananchi, ni muhimu pia tuzingatie kutunza mazingira. Kama Mheshimiwa Jafo alivyosema, tupande miti, tutunze vyanzo vya maji na tupige vita uchomaji ovyo wa misitu.
Wizara ya Katiba na Sheria kwa nyakati tatu tofauti ilipokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba tuwe na mpango wa kutoa elimu ya sheria kwa wananchi na kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi. Sisi kama wizara tulipokea maelekezo hayo kwa unyenyekevu na utii mkubwa, ndipo tukaja na mpango huu wa Mama Samia Legal Aid Campaign. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkakati huu ni muhimu sana ambao unatekeleza maono ya Mheshimiwa Rais. Mkakati huu una malengo ya kuongeza uelewa wa sheria, uelewa wa haki za binadamu kwa wananchi wote, hususani wanawake, watoto na makundi maalum. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkakati huu una lengo la kuimarisha huduma za ushauri na msaada wa kisheria kwa wananchi, hasa wanyonge, hasa wale wanaotoka kwenye maeneo ya pembezoni. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkakati huu una lengo la kumfikia kila Mtanzania ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kampeni hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, inapita kila mkoa na Ruvuma ni mkoa wa 4. Inapita kila wilaya, kila kata, kila kitongoji, kila mtaa. Pia inapita katika taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi za elimu. Pia tunakwenda katika maeneo ya vizuizi ikiwemo mahabusu na magereza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpaka hivi sasa kampeni hii imeshapita mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara, mkoa wa Shinyanga na hivi sasa tuko mkoa wa Ruvuma. Katika hiyo mikoa mitatu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeshapita halmashauri 21, kata 210 na vijiji 525.
Sote tunafahamu jinsi gani katika kupata utaratibu wa kawaida si kila mwananchi anaweza kumudu kulipia gharama za fedha kupata huduma za kisheria. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa namna ya pekee Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kuombe utakapokutana na Mheshimiwa Rais utufikishie salamu zetu na pongezi zetu kwake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kampeni hii ni moja ya mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anatufanyia Watanzania. Kwa muda mchache aliyoko madarakani tumeshuhudia maendeleo makubwa kwenye elimu, afya, barabara, maji, umeme na maeneo mengine, bila kusahau ujenzi wa uwanja wa ndege wa manispaa ya Songea.
Makamu wa Rais, jambo hili la msaada wa kisheria ni jambo ambalo sisi kama wakuu wa mikoa tunashughulika nalo. Sasa tunakwenda kushirikiana na hawa wadau ili kuhakikisha kwamba azma yenu nyewe viongozi wetu inakwenda kutimia kwa vitendo. Lakini jambo lingine la mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi kama viongozi tunaamini mpango huu unakwenda kutusaidia hasa kwenye changamoto ya mirathi na misaada mingine ya kisheria, hasa haki za watoto na akina mama.
Kama chama tunaamini kwamba kwa utekelezaji huu 2024 ambapo tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, Tunakuhakikishia mkoa wa Ruvuma tunachukua nafasi zote za mitaa, vijiji na vitongoji. Wana Ruvuma mnasemaje? Uongo kweli? Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini pia tuna maandalizi ya uchaguzi ujao 2025. Tunakuhakikishia pia, kwa sababu tuna uhakika kazi wanazozifanya wawakilishi wetu wakiwemo wabunge wetu wa mkoa wa Ruvuma wanachapa kazi nzuri sana. Majimbo yote yanafanya kazi nzuri, wabunge wanafanya kazi nzuri, na kwa kweli matunda yanaonekana. Kupitia hadhara hii, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa, kwa kweli naomba niwashukuru sana wabunge hawa ambao wanatuwakilisha vizuri na hawana madoa hata kidogo, na kazi yao inaonekana. Hongereni sana wabunge wetu.